Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
E bwana, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize ameamua kufanya mapinduzi ya wimbo ambao tulikuwa tumeshausikia mara nyingi sana sana sana, wimbo ambao aliutengeneza kwa ajili ya watu ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili, Never Give Up. Leo ameifanya kama sehemu ya cover, Never Give Up ikiwa ni lugha ya Kiingereza, lakini wimbo ulikuwa umeimbwa kwa lugha ya Kiswahili. Harmonize ameamua kubadilisha na kuleta kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo personally nimevipenda zaidi ni kwamba kwenye Never Give Up ya Harmonize ameweza kuimba kwa kuwashirikisha watu wake pekee. Yaani hajaimba ni mlada na imba, ameimba kwa kuwashirikisha watu wake wa muhimu sana, kuanzia management nzima ya Konde Gang, lakini pia watu wake wa muhimu kama wazazi wake, mama pamoja na baba, pamoja na matukio ambayo alikuwa ameshayafanya mara kadhaa, especially tukio la kwenda Kariakoo kwa ajili ya kutoa misaada kwa ajili ya watu, na tukio pia ambalo lilikuwa ni kwenda kwa ajili ya kushukuru watu pia kule kule Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kwa wale ambao walishuhudia pia kuitazama hii clip ndani ya HBTV, nadhani nyie sio wageni sana. Hizi ni moja kati ya sehemu ambazo zimejitokeza. Lakini kwa upande wa mapokezi, Never Give Up official music video in English version ni kwamba Harmonize ameistream ndani ya dakika 11 tu, ikawa ina views wapatao 8,100. Lakini pia ndani ya hizo dakika 11 ikawa tayari na watu ambao wameipenda wapatao 1,800, na ndani ya hizo hizo dakika 11 ikawa na watu wapatao 52 ambao hawajaipenda kabisa. Lakini ndani ya hao watu kulikuwa na watu zaidi ya 315, kwa sababu kwa haraka haraka tukitazama hapa ninaona watu wapatao 318 ambao tayari wameshaachia comment zao kwa kile ambacho Harmonize ameweza kukifanya. Mazingira yaliyotumika ni machache sana, lakini creativity imekuwa ni kubwa kiasi kwamba tunaweza tukasema ni moja kati ya nyimbo ambazo zina shots fupi lakini zina creativity kubwa kwa aina yake. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea kwa upande wa Harmonize Never Give Up English version ameifanya usiku wa kuamkia siku ya tarehe 18. Of course tayari tumeshajua ni nini ambacho kimejitokeza huko ndani. Endelea kutune in na niambie ni kitu gani ambacho wewe umekipenda. Wale ambao pia Kiingereza waga kipandi kama mimi, mnaweza mkaniambia mmeenjoy nini kwenye huu wimbo. Lakini pia kwa wale ambao Kiingereza kiko vizuri, ujumbe gani ambao kwa upande wako umekugusa pia kupitia hiyo video.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.